Asifiwe. Nataka amen ambayo iko strong. Unajua usiposema amen, huyo Yesu mwenye unamhitaji kwa maisha yako anaweza shangaa kama ninasema nisifiwe na amenyamaza. Nitasifiwaje kama yeye mwenyewe hataki kunisifu? Naye anakunyamazia pia hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Nikisema Bwana asifiwe, sema amen ambayo iko strong. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako karibu katika ibada ya siku ya leo.
Karibu katika ibada ya siku ya leo.
Mwambie wewe ni mubarikiwa.
Wewe ni mbarikiwa.
Mwambie haukuingia mahali hapa kimakosa.
Haukuingia mahali hapa kimakosa.
Umeingia kwa sababu Mungu alikusudia uingie
Umeingia sababu Mungu amekusudia uingie ili uinuliwe.
ili uinuliwe. Amen.
Amen.
Bila kutupa wakati nitaingia katika neno la siku ya leo. Asante kwa mpaka wale ambao wako nyumbani, kuna wenye wanatutazama katika mitandao. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mnaangalia mahubiri yetu ya Hekalu la Hema la Maombi. Wakati unapotazama pia ni baraka kwako, kwa sababu kile ambacho haungejua utakijulia kupitia mtandao huo ambao Mungu pia ndiye alipeana ile hekima ya kufanya kuwe na mitandao ya kijamii. God bless you. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila kutupa wakati nataka niingie katika mafunzo ya siku ya leo. Leo ni kukufunza, nitakufunza, sio kuhubiri. Mimi napenda kufunza kwa sababu wakati ninapokufunza utajua mengi na utakombolewa katika mengi. Mambo mabaya ama mitego ambayo shetani amekuwekea utanasuliwa kwa kujua. Ukishapata ufahamu, shetani hawezi kukuweza kwa mipango zake, kwa sababu wakati nakuletea wazo fulani utakuwa unakumbuka Mungu amesema nini. Kwa hivyo utamshinda kwa neno hilo hilo lenye nataka kujaribu kukuletea katika mawazo. Bwana asifiwe. Mafunzo yetu ya leo inasema hivi. Itaanza na msemo ambao ulisemwa na Mswahili kwamba dawa ya moto ni moto. Bwana asifiwe. Niliwaza sana nikafikiria kwa nini Mswahili akagundua kwamba dawa ya moto ni moto, na ni kwa nini akafikiria hivyo. Nikaambia Mungu, hebu nipe ufunuo, nitake kujua huyu mtu ndio umpatie hilo neno, mbona likaingia katika akili yake na akaiandika na ikawa ni msemo. Na unajua msemo uko na nguvu sana, kwa sababu kila msemo uko na maana yake na uko na reason kwa nini ukawa unasemwa hivyo. Nikaona huyu Mswahili mwenye alisema hilo neno alikuwa ndani ya roho, haikukuwa msemo wa kawaida tu, na alikuwa ameona mengi na amejua mengi. Bwana asifiwe. Hapa kuna mahali inasema hivi, kibaya kinatengeneza kizuri. Kibaya kinatengeneza kizuri. Watu ambao wanajua mambo ya ujenzi kidogo tu, unaweza kuwa pengine uko hapa, at least unaweza kuwa unajua mambo ya ujenzi. Kuna kitu inaitwa rangi, hata rangi kama hii ambayo tumepaka kwa ukuta. Najua hata mmoja wetu hapa Brother Joshua na wengine ambao mko hapo mnajua, hamtakuwa mmekosa sana kujua chenye nataka kuelezea. Rangi kama hii for example ambayo tulipaka katika hii mabati, kuna kitu inaitwa turpentine. Ni turpentine. Nitagwaje hii ya kuchanganya na rangi? Turpentine. Turpentine ni jana nikipaka, kuna mahali nilikuwa napaka rangi. Huu ufunuo ndio ukanikujia. Unajua mimi by the way, mahubiri mengine inanikujiaga, inanihubiria ndio nakuja na kuhubiria. Nilipokuwa nikipaka rangi, nilichanganya. Nikaona nimechanganya hiyo turpentine na rangi ili ifanye kazi. Wakati nilipoangalia hii turpentine, nikajiuliza sana, hii turpentine ni nini? Kitu cha kwanza nikagundua ni kitu mbaya. Na ni kitu mbaya mpaka kwa hiyo rangi. Ni kitu mbaya namna gani? Turpentine, wakati rangi imekushika hata kwa mkono, na ninataka wale ambao wanajua kuhusu rangi wataniambia nimesema ukweli, hata kuna wenye wako na mitandao mimi najua wataandika pale. Wakati turpentine, rangi imekushika kwa mkono, ndio ile rangi itoke kwa mkono yako, kitu ambacho unaweza osha nacho ni turpentine peke yake. Hiyo ndio inaweza remove hiyo rangi. Ni kweli ama sio kweli? Na ukijaribu kuosha rangi direct, rangi ikikushika kwa mkono, rangi uoshe na maji haitokangi, rangi hii ya kupaka nyumba haitokangi. Lakini ukitumia turpentine inatoka. Na hii turpentine ndio inachanganywa, lazima uchanganye na rangi ili upake rangi kwa ukuta.
Yaani rangi lazima itumie turpentine. Hiyo ni must. Hebu shika hiyo jambo, hebu angalia hiyo jambo. Ni kitu mbaya, ndio adui ya rangi, kwa sababu rangi wakati imekushika ndio remover ya rangi, ndio inavuta rangi, inamaliza rangi. Lakini rangi haiwezi pakwa bila hiyo turpentine. Nataka unishike vizuri sana. Ni kitu kibaya, lakini lazima kitumike ili hii kitu kizuri ambacho unataka kishine, kama hii mabati shine hiyo rangi, lazima itumike, lazima turpentine iko. Hata kwa hii nyumba tulitumia, tulinunua lita ngapi? Tulinunua lita 5. Ndio tukachanganya na rangi ambayo tulipaka kwa hii nyumba. Ili ile rangi itumike lazima utumie turpentine, mchanganyiko ambao lazima uwe pale katika ile rangi. Hapo nikaambia Mungu akanipa ufunuo. Akaniambia kumbe vitu mbaya sometime ndio mambo ikae venye inatakikana, lazima kuwe na vitu mbaya ambazo ndizo zina apply ama ndizo zinahusika ili kile kitu kizuri kifanye kazi. Kwa sababu turpentine tumeona ni adui ya rangi. Ni adui ya rangi ama si adui ya rangi? Pale pa removing, kuremove, kumaliza rangi, kuosha rangi, imekushika kwa mkono, ili kuitoa kwa mkono wako ukipaka turpentine inamaliza ile rangi. Hiyo ni kumaanisha ni kitu kibaya tayari. Kwa rangi ni adui ya rangi. Lakini kwa kufanya kazi lazima iwe ili ile rangi ifanye kazi. Kwa hivyo kitu kibaya kinatumika kufanya kitu kizuri kitumike, lazima ziwe pamoja ili kazi ifanyike, kazi safi. Haya. Mimi sijui kwa nini Mungu alinipea mahubiri gumu hivi kwa watu. Unajua mahubiri mengine kama hii ni mahubiri ambayo inafaa ikuwe kwa watu international. Although hapo wenye wako hapa pia mimi najua wanatazama, wanaelewa hii maneno. Na ninajua hapa hakukosi mtu mmoja mwenye anataka anashika kile ambacho ninaongelea. Bwana asifiwe. Petroli ambayo tunaweka kwa hizi magari, hiyo ndio kitu hatari zaidi duniani. Petroli ikishika moto, ama hata ile lori ambayo unaona imebeba petroli ikiweza jaribu ishike moto, hiyo ni kifo. Ni kitu kibaya zaidi. Kitu kibaya zaidi, lakini kubali ama ukatae. Hicho kitu kibaya ndicho kinatumika dunia mzima, na ndiko kitu ambacho kiko na mabilioni ya pesa. Ndicho kitu kinapea mpaka serikali ushuru wa mabilioni ya pesa, na ndicho kitu kibaya zaidi. Hizi gari zenye unaona tunatumia haiendi bila petroli. Ikiwekwa petroli, hapo ndipo unapata unakaa chini. Imagine unakaa chini, una slide, unajipata uko Nairobi. Kukaa chini, yani inawekwa tu hapo kwa tank, wewe unakaa tu chini, unajipata umefikishwa Nairobi. Hiyo kazi imefanywa na petroli. Hiyo kitu kibaya ambacho kinaweza kukuua kikumalize. Saa hizi ndicho kinasababisha hatunaweza keti tu kwa kiketi tu pale kwa ile gari, uketi tu utajipata uko Nairobi kilomita 100 kadhaa, na ni kile kitu kibaya kimekufikisha pale. Kuna kitu kingine inaitwa gas. Gas pia ni kitu kibaya zaidi. Kikishika moto ni bomu, inakulipua, inakumaliza. Saa hizi dakika hii unaelewa kazi ya gas. Hiyo imekukaribia, mimi najua unajua. Gas ndio tunatumia kupika siku hizi, si ndio? Ama hujawahi jua hiyo ni kitu hatari sana unakuwa nayo kwa nyumba? Hujawahi jua? Ni kitu hatari zaidi. Hiyo ni kama bomb by the way ukiwa nayo kwa nyumba, lakini ndio unatumia kupika. Ni bomb ambayo unaitumia kupika. Kwa hivyo hapa secret ni kwamba kujua kuitumia, kwa sababu kikiwa kibaya haina haja ukifukuze, ama hata huwezi ishi bila kuitumia, kwa sababu sasa kama sasa tumeingia katika maisha ya gas, hautasema hautatumia gas kwa sababu unaogopa kulipuka. Kwa sababu maisha itaendelea namna gani? Hiyo ninafanya ukule na ukunywe saizi. Kuwekelea chakula hapo inaiva. Lakini hiyo ni bomu, ni moto ambao unaweza kukumaliza huo. Na ndio unaona mpaka mtungi wake unatengeneza ukuwa na quality ya juu sana. Kama umewahi gundua mtungi wa gasi sio mtungi wa kawaida, ni mtungi ambao umeundwa na chuma ambayo ni ngumu zaidi. Chuma ambayo haiwezi lipuka. Haiwezi bomoka yani kiurahisi. Wameiweka hivyo ili ikue kile kitu kibaya kiingie pale ndani kikusaidie, kikufanyie mambo mazuri.
Bila kukudhuru. Lakini ni kitu kibaya. Hakikosi, si ati wakati kimeingia kwa nyumba yako sio kibaya, bado ni kibaya, lakini ni kibaya, lakini kinatumika kwa uzuri ama kufanya mambo mazuri. Although sasa naona mmeletewa ingine inaitwa koko. Hata koko usidhanie ni mzuri sana. Hiyo kitu ambayo unaona hiyo ya jikoni ambayo inajiita koko, hiyo ambayo imeletwa, hiyo kamutungi, hiyo mafuta ambayo unauziwa hapo sio mafuta ya kawaida. Hiyo mafuta imemaliza watu wengi sana hapa Kenya kwanza. Utaniuliza imewamaliza kivipi? Hiyo mafuta ambayo unaona pale kwa ile koko inauzwa ama yenye inatumika kutengeneza moto, hiyo mafuta inaitwa ethanol. Na ethanol inatengenezaga zile pombe zenye unasikiaga mbaya mbaya, zile kama chang'aa. Ni chemical mbaya sana ambao watu wengi wamekufa zaidi ya chang'aa. Watu wengi hata sasa maisha yao imekatika. Ni watu wengi sana duniani wamekufa kwa sababu ya kutumia pombe ambazo zimetumika na ethanol. Ni chemical ambayo inatengeneza chang'aa ama pombe ya bei rahisi. Sasa hebu ona, Mchina akiwa pale China akanyamaza akafikiria, na hichi kitu kibaya ambacho ni ethanol, si niitumie kutengeneza kitu kizuri ambacho kinatumika kwa uzuri. Sasa hivi kuna hiyo kitu kajikoni kanajiita koko. Hata pengine uko nako, kuna wenye ameshanunua. Umeshanunua Evelyn? Hujanunua bado? Uko na gas bado? Okay, koko naona inauzwa bei rahisi, sijui ni 1500 na ama 1600, alafu hiyo mafuta yake ni 200. Very soon utapata watu wengi wanaitumia. Ni kajikoni fulani kamekuja liquid, unauzwa lita 2 ya liquid, wanasema hiyo liquid inamaliza wiki 2, lakini mwagini nilimpigia akaniambia inamaliza kitu wiki moja. Kwa hivyo hiyo ni madori, ni njia tu ya kudori watu ndio wanunue hiyo kitu. Lakini kile kitu ambacho kinatumika pale ndio nataka kuongelea, ethanol. Hiyo mafuta ambayo inatumika inaitwa ethanol, ni pombe hatari ya chang'aa. Lakini hebu ona sasa, ni kitu kibaya kimewahi hata huwa watu wengi, hata sasa bado kinazidi kuua. Hata leo hii pengine kuna mtu anakufa kwa sababu ya ethanol leo hii. Hapa Kenya kwanza hakukosagi watu wenye wanakufa juu ya ethanol. Lakini hebu ona, kimetengenezwa, kimeweza kutumika kwa uzuri. Hiyo ina maana vitu vibaya zinaweza tufanye saa zingine tukue kwa faida kubwa zaidi. Na Roho wa Mungu hapa anasema tuache tu kuchukia tu mambo mbaya mbaya ambayo tunapatana nayo, kwa sababu hiyo mambo mabaya, hapo hapo ndipo kuna mambo mazuri zaidi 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 kuliko venye unaweza fikiria. Bwana asifiwe. Hata hii maji yenye tunakunywaga usiwahi dhania ni kitu safi. Maji ambayo tunakunywaga hiyo ndio uhai, lakini maji pia ndio bado kifo kikubwa zaidi duniani. Sijui kama unajua watu ambao wanasafirigi na ndege. Wakati umesikia ndege imeruka juu kilomita maelfu, wakati inapoenda kwa anga, wakati inapo cross, tuseme for example unaenda mahali kama Amerika, kunasemekanaga mahali penye nchi ni kavu ama mahali penye kuna mchanga kama hapa ni pachache sana pakilinganishwa na mahali penye pana maji. Yaani inamaanisha dunia mzima ikipimwa, maji ndio inakuwaga wingi. Bahari, zile bahari ndizo kubwa zaidi kuliko penye watu wa huku nchi kavu wanaishi. Hiyo inamaanisha ndege ikiweza anguka tu ianguke kwa maji, wale watu wameisha, kwa sababu hawezi weza kuswim kwa maji ambayo iko na ni makilomita maelfu ndani ya maji, huwezi weza kuswim. Ni kumaanisha haya maji bado ni kifo, lakini haya maji ndio tunaitaka uhai. Tunasemaga maji ni nini? Lakini hiyo hiyo uhai ndio kifo tena. Tena kikubwa. Lakini ndio maji ndio uhai. Nikarudi nikatazama nikaona tena kifo. Kifo ni kitu tunakiogopa sana. Kifo hakuna mtu hata sasa hivi nikitaja jina kifo hata sasa hivi kuna mtu amestuka hapa. Kuna mtu sasa ameshikilia roho. Sasa wewe ametaja nini? Kifo ni kitu kibaya zaidi. Lakini kubali ama ukatae, kifo tena ni kizuri sana. Niulize ni kwa nini? Yesu Kristo ili atukomboe ilibidi akufe. Nataka uone ukombozi wetu ulitoka kutoka nini? Ulitokana na kukufa kwa mtu ama kwa mteule wa Mungu. Hiyo inamaanisha hiki kifo ambacho tunakiogopa kikatukomboa kutoka hatari na kupata uzima wa milele kwa ajili ya kifo. Kifo ni kitu hatari kabisa, lakini kubali ama ukatae, ukombozi wetu tulipata kupitia mtu aliyekufa. Hiyo ni kumaanisha kama hangekufa hatungepona, hatungeokolewa.
Hapa Mungu anataka kutufunza nini? Mungu anataka kutufunza mambo mabaya mengi na vitu zenye tunaonaga ni vitu riski zaidi, hizo ndizo vitu mzuri zaidi tena katika maisha yetu. Hiyo hiyo ambayo ni mbaya zaidi. Ukiangalia kwa macho ya kiroho ama utambue Mungu akufunulie, hautaogopa saa zingine mabaya yanapokuja kwako. Na ndiposa kwa hii kanisa kuna wakati tumekuwa tukifunza kwamba mambo mabaya sometimes hata ndio inakufikisha kwa mambo mazuri. Kuna wakati tulikuwa na mahubiri kama hiyo kwamba ndio kama gari ya kukufikisha katika mambo mazuri, na hautafika kwa mambo mazuri bila kupitia mazito. Kuna wakati tulikuwa na mahubiri kama hiyo, si ni kweli? Si mnaikumbuka? Tukaona kwamba kumbe hii majaribu ambayo inakujaga mambo mazito sometimes ni gari ya kukufikisha katika baraka zako, na hauwezi fika katika baraka zako kabla hujapitia kwa hizo mambo. Bwana asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20 ili tupee nguvu kidogo katika maneno ambayo tutaipata pale. Mwanzo 50 tuanzie 20. Inasema hivi: nanyi kweli mlikusudia mabaya, mbali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye, akaishi Yusufu miaka 110. Maandiko hayo ambayo yako katika kitabu hiki cha Mwanzo 50 mstari wa 20, ni kijana hapo anaiandika, alikuwa anaitwa Yusufu. Wakati mandugu zake walipomuuza katika nchi ya utumwa, wao walijua wamemfanyia kitu kibaya kabisa. Hata yeye mwenyewe anasema, najua mlinifanyia vibaya na mlikuwa mmekusudia nikwishe. Lakini badala ya kukwisha, ikawa kumbe ilikuwa ni mwanzo wa kwamba linaenda kuinuliwa ili hata siku moja kwa maisha yenu niwasaidie nyinyi. Hebu nataka uone mambo mabaya venye yanabadilika. Yaani Yusufu alikuwa anatendewa kitendo kibaya zaidi. Hebu imagine mtu anakuchukua na kuuza. Na hakuuzi uende achukue mtu tu wa kawaida, anakuuza ukuwe mtumwa mahali. Yaani uende ukateswe, mtu afurahiage wakati unateseka. Yusufu hapa anasema vizuri sana, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, mbali Mungu aliyekusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa. Imagine hiyo kuuzwa kwake kuliokoa taifa nzima. Na hata sio taifa, aliokoa mataifa kadhaa. Kwa sababu wakati alipokuwa mkubwa na Mungu akamuinua akawa mkubwa katika ile nchi ya Misri, wakati mfalme aligundua huyu mtu sio wa kawaida, alipomwambia sasa wewe ndio utasevu chakula ili kutakapokuwa njaa venye ulitabiri ukasema kutakuwa na njaa ya miaka 7, wewe ndio utakuwa mkubwa. Na Misri ikaweza kusevu chakula kwa wingi sana. Kubali ama ukatae, Misri ililisha mataifa yote ambayo ilikuwa imezunguka. Misri ndio ilikuwa inalisha hizo mataifa. Na hiyo yote idea ilitokana na mtu alikuwa ameuzwa kwa njia ya kimadharau, akikusudiwa kwamba ni mabaya amefanyiwa, lakini yale mabaya yakawa kumbe ndio ya kuokoa nchi kadhaa. Hivyo ndivyo Mungu anabadilisha jambo mbaya linakuwa jambo mzuri. Yusufu kama angeuzwa ikuwe hivyo, pengine watu wangekufa njaa. Tungekuwa tukisoma Biblia kwamba kuna siku watu duniani walikufa njaa, watu mamilioni, kama venye tunasikia gharika ya wakati wa Nuhu. Kama yule kijana hangepatwa na mabaya, hangefanywa chenye alifanywa na mandugu zake, kufanywa mambo mabaya, akafanywa madharau, akauzwa. Kama hangefanywa hivyo, historia ambayo ingekuwa kwa Biblia ni tofauti na yenye tunasomanga. Yusufu anasema mkanikusudia mabaya, lakini Mungu kumbe alikuwa ananikusudia mazuri, na alijua siku moja ninaokoa taifa nzima na mataifa mengine kwa sababu ya kitu ambacho mlichonitendea. Hivyo hivyo ndivyo kuko hata saizi. Wakati mtu anapopitishiwa mambo mazito, sometimes mtu anaonaga kwamba Mungu amemdharau. Unaona Mungu kweli amekuachilia. Lakini nataka nikutie nguvu siku ya leo. Nikuambie sio maajabu jambo lenye unapitia kwamba ni barabara ya kukufikisha katika baraka yako ya ajabu.
Na nikasoma, kuna siku nimesoma mahali kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa na mtu fulani mwenye hekima kubwa sana. Akasema watu wengi wenye wanatajirikanga ama kuwa watu wa ajabu sana duniani wanapitiaga mambo magumu kwanza, wanakuwa kwa pressure. Na akasema imechunguzwa na imeonekana mtu yeyote ili aende kiwango kingine lazima akuwe kwa pressure, lazima akuwe kwa mambo magumu sana ambayo anayapitia. Na pale kwa yale mambo magumu, pale ndipo anapata idea, pale ndipo anaanza kuwaza, na jambo lenye ataliwaza pale ndilo linazaliwa kuwa baraka ya ajabu. Hiyo ni kumaanisha kama hangekuwa kwa ile pressure, lile jambo hangewahi lifikiria, lakini kwa sababu ya kuwa ako kwa challenge, unapata amefumbua jambo. Nchi kama hizi za kuna manchi unapatanga ukiangalia katika sinema unapata nchi zenye baridi zaidi. Unapata snow inashindaga ikimwagika, baridi throughout. Unapata baada ya wale wazungu kukula shida, wakaona kuna baridi sana, wakaanza kuwa wakiukua wakiwaza sana. Ndipo pakatokezea mtu mmoja akawaza sana akiwa kwa stress, akafungua kitu kama stima ambayo unaonaga tunaitumia. Sasa hii stima ndio inatumika wakiwa kule kwao, nyumba unapata inawamiwa na stima. Ukiwa kwa nyumba hata ujui kama nje kuna baridi kiwango hiyo, kwa sababu stima ndio inatumika kufanya nini? Kuona. Haya, unapata zile nchi hakunaga kulima mahindi, hawana mchanga mzuri kama hii yetu venye unaweza panda mahindi imee uvune. Wale watu wananyamaza, wanafikiria tutafanya jambo gani la kufanya tu survive kama wazungu huku, kwa sababu huku kwetu hakuwezi limika. Mashamba za hapa haziwezi toka kitu, haziwezi limwa. Unapata amefikiria, amefikiria, unapata idea kama ya kuunda gari kama hii imekuja. Sasa unapata wale wanakulia teknolojia, yani wamekula shida mpaka inabidi wafikirie jambo la kufanya. Wanapofikiria idea unapata imesaidia dunia mzima. Na ni pressure wako nazo, ni mashida wako nazo ndio inafanya unapata akili zao ziko juu. Na ndio usiwahi dhani ati wazungu walipata hekima zenye wanakuwa nazo hivi bure bure. Ni maisha magumu ambayo wamekuwa wakipitia. Unapata watu juu ya kupitia. Kama hapa China, kuna semekanaga nchi ya China iko na watu wengi zaidi ikilinganishwa duniani, ni kama hiyo ndio imebeba karibu sasa sijui kama dunia mzima. Iko na watu mabilioni, bilioni kadhaa. Inakuwa ni bilioni 1 na kitu Mwangi, ni bilioni 1 na ama ni bilioni 2, ni Chinese. Bilioni 3.
India ni
Eh?
India ni mbili, China tatu.
China ni 3. Na nataka uchunguze. The more nchi iko na pressure, na unajua the more watu ni wengi, the more mashida zinakuwa mingi kama hujaijua. Na ndio nasikia hata duniani mnaambiwa sasa anzeni kucontrol mpaka maneno ya kupata watoto, at least mpime kidogo. Inaletwa kwa sababu gani? The more mnakuwa wengi, the more kunakuwa na pressure ya maisha. Yaani kunakuwa na uzito fulani ya maisha. Sasa zile nchi tayari zilishaingia katika uzito wa maisha. Lakini hebu tazama uone wale watu venye wanafanya. Kila siku, na kuna wakati nahadithiaga watoto wangu kwamba kila siku China kuna mtu anakuwa amefumbua kitu mpya. Na ukichunguza sio si ati anaifanya hivyo juu ya kupenda, ni kujaribu kutafuta njia ya kusurvive. Kwa sababu ile nchi wingi ambao uko pale, usipojua kusurvive pale utakufa njaa. Maisha ni mazito. Sasa inabidi ni kufikiria nitaunda nini mpya ambayo tunaweza tuma huko Afrika ama duniani iende ikauzwe huko ili nipate pesa. Unapata kila mtu anang'eng'ana kuunda kitu mpya. Na ndiposa unapata vitu za China zimejaa dunia. Kwanza haswa kama hapa Kenya, tunaangalia tunapata kitu 95% ya vitu zenye unatumia ni za China. Kwa nini zikuwe mingi kiwango hii? Kwa sababu wale watu wako na pressure kubwa sana. Sasa inabidi kila mtu awaze masomo yao. By the way, siku hizi hata wasomage ati wasome ati kujua kizungu ama nini. Baka hata walifika mahali wakasema hata kujifunza kizungu haitusaidii. Kujifunza kuongea kizungu haitusaidii. Wacha tukae na lugha yetu, lakini tujifunze kuunda vitu kama hizi. Anafikiria anaunda kitu kama hii, wakati ya kitambo ilikuwa simu ni ya waya ambayo ilikuwa imefunguliwa, I think ilikuwa imefunguliwa na Wachina na Waamerika huko. Lakini Mchina akanyamaza, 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 akanyamaza. Baada ya kupitia pressure ngumu sana, akafikiria kaona sio lazima nitumie waya ishikane ati iende mpaka mahali penye simu iko. Akafikiria kuunda kitu wireless, kitu ambayo haijashikana mahali popote, lakini unaweza ongea na mtu mwenye ako dunia mahali popote. Hiyo yote inakuja wakati wako kwa pressure, wakijaribu kufumbua vitu mpya ili wapate kusurvive. Hiyo ina maana, na sasa tukiangalia duniani kama sio wa China, sasa hata by the way maisha bado ingekuwa ngumu sana.
Kwa sababu kitambo nilikuwa naona mpaka barua kutuma ilikuwa unabidi utume na kitu inaitwa posta. Yaani uende upatiane barua pale town, uongojee siku zenye ujui ndio ifikishwe, na hata ikishafikishwa hauna habari kabisa, ama hayuko sure kama ilifika ama haikufika. Hebu tazama hao watu ambao wamebarikiwa, watu ambao wako na pressure, ambao ni mashida. Hebu angalia vitu zenye wanafanya. Ati saizi ukiwa hapa, ukitaka tu ujumbe ufikie mtu, nenda kwa message ama kwa WhatsApp, unamwandikia tu kitu. Unamwambia hello, kumefanyika hivi na hivi nyumbani, tafadhali kujeni, kuna jambo limepatikana ambalo sio mzuri hapa. Dakika, nusu dakika, hata inakuwa ni second. Baada ya second mbili hiyo message imefika kwa mwenye umetumia. Yule mtu anapata ujumbe. Hiyo vitu yote yenye tunateremka na kufurahia maisha zimepatikana kwa watu ambao wamekuwa na pressure kubwa sana ya maisha. Wale watu ambao maisha imekuwa ngumu, wale watu ndio wamefanya mambo kama zile zipatikane. Kwa sababu kama wangekuwa na maisha mazuri, haingekuwa haja. Mtu mwenye hana mashida hajisumbuangi. Mtu mwenye hana shida yeyote hajisumbuangi. Kwa hivyo the more unaona teknolojia inapanda juu, ujue the more watu wako na pressure ya mambo, the more wako na mashida mingi. Sasa wanafumbua kitu ya kufanya wa survive. Waunde simu kama hii, wakuundie karedio, wakuundie kabunduki, waunde bunduki baka toi ya watoto. Kijiko yenye unakulia chakula, wanafikiria wanasema hakuna haja mtu ashindage akiungua na mkono, wacha nitengeneze kijiko niwauzie hata kama ni shilingi 10 10 ili nipate kakitu. Kwa hiyo harakati unapata maisha imekuwa soft kupitia mambo mabaya. Saizi nchi ya China ikipimwa duniani ni nchi ambayo saizi imeongezeka utajiri zaidi. Ni venye saizi unapataka kuna ile mng'eng'ano, kila mtu anataka kujiona yeye ndio mkubwa. Mahali kama China saizi utajiri ambao uko kule ukilinganisha na nchi zenye zinajitaka super power, unaweza pata China sasa ndio super power. Lakini kwa sababu kuna wale ambao wanasema wao ndio super power na wao ndio wanatangaza kila mahali kwamba wao ndio wako juu, utapata ndio wanaitwa super power. Lakini China sasa hivi kiwango ambacho wamefika ni watu duniani wako juu zaidi, na hiyo yote imeletwa kwa sababu ya pressure zenye wanapitia kwamba ni watu wengi, ili wa survive inabidi teknolojia waitumie kwa njia zozote zenye wanaweza, ili maisha ibadilike na maisha ikuwe mazuri. Na kwa hiyo harakati wanafanya maisha dunia mzima inakuwa soft na inakuwa maisha safi sana. Bwana asifiwe. Hiyo teknolojia yao ni sasa hivi imeshikilia dunia. Mpaka wenye wanajaribu kuwapinga ati kuona kwamba wanawapita hao hao hao, teknolojia zenye zinatumika mpaka hivi venye unapata sijui kuna 2G, 3G, 4G. Sasa hivi nimesikia imetoka 5G. Hizo kwa watu ambao wako na simu za mitandao watajua. Zile ni vitu za kufanya, kama ni internet unaingia kwa haraka zaidi. Haijivuruti kama vile za kwanza zilikuwa. 2G ilikuwa ukiingia Facebook unaongojea karibu dakika 10 ndio uingie, ndio ikubali kuingia ndani. Kukakuja 3G kuongeza speed. Ukiingia unapata umeingia haraka kidogo. Kukakuja 4G, sasa ndio tunaitumia mpaka saa hizi. 4G ukiguza tu simu hivi imeingia. Kama ni YouTube unaingia, haikai dakika mingi, unapata tu second kama 3 uko ndani. Sasa hizi imetoka 5G, unaguza inakuwa ni kama ni kitu yenye una play, ni kama wimbo yenye una play ina delay kweli? Sasa hivi wimbo ikiwa kwa simu yako uguze hivi play, si inacheza direct. Sasa hivi 5G iko kiwango hiyo. Kwamba unaingia kwa internet lakini inakuwa ni kama ulikuwa ndani. Ukiguza Facebook inafungua immediately, second moja iko ndani. Ukiguza video icheze kwa YouTube, hakuna kuzunguka zunguka hivi, chop inacheza. Hakuna ati ianze kuzunguka kidogo. Sasa hivi 4G naona bado inazunguka na ngojeka kidogo. Inazunguka kidogo, nasema ni network bado inatafuta. Sasa hii hakuna hiyo, ni kuguza 5G. Ukinunua simu ya 5G angaje iko na bei kali kidogo sasa hizi. 5G zimeanza kuingia duniani. Na ni Wachina wamefumbua bado kuongeza zile speed. Sasa hizi ni kuguza tu, ukiwa kwa YouTube uguze tu wimbo ya mtu mwenye unataka imbe, unaguza inaanza kucheza. Hiyo ni teknolojia wanazidi kuongeza ili maisha ikuwe mazuri na wao wapate faida ya kuweza kusurvive duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona the more kuna challenge, the more mambo ni mazito, the more mambo mazuri inapatikana kupitia yale mambo mazito. Kwa sababu sasa hivi vitu zote mpaka kutumia simu ya rununu hatungewahi ipata isipokuwa ni mambo mabaya ambayo watu wengi wanapitia. Hayo mambo mazito, mabaya ambayo hauwezi ipenda, hayo ndio imefanya tumeenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii mambo ama hii mafunzo ya leo ninakufunza ndio nini? Ile challenge yoyote ambayo unapitia, wacha tu kuiogopa na kuona tu mabaya ama kuona hatari ama kuona kushindwa. Hebu anza kufikiria ujue kwamba kunaweza kuwa na jambo mzuri zaidi kuliko venye unafikiria, linaenda kujitengeneza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo ndio neno la siku ya leo. Sitaki kupita hapo. Ninajua Mungu ambaye yuko mbinguni amekupea uwezo wa kushika ile mahubiri na umeishika na imeingia katika moyo wako. Bwana asifiwe. Kama umeshika mahubiri ama kama umeshika mafunzo, nataka upigie Yesu makofi mazuri.
Mmoja tu. Oh, naona wote wamepiga makofi. Nilikuwa naona kama kuna mwenye hajashika. Unajua pia kushika ni talent. Usipokuwa mtu wa kushika mambo inaweza enda hivyo, ukiulizwa mpaka ulikuwa ulihubiriwa nini ama ulifunzwa nini kwa kanisa hukumbuki. Lakini kama wewe sasa Mungu amekubariki, uko na hiyo uwezo wa kushika, umeshajua kumbe challenge. Haijalishi ni challenge gani, lakini ujue hiyo challenge ninapitia. Hapo hapo ndipo kuna kitu chako kizuri. Wazo lenye litatokana na hiyo challenge yako. Kitu kenye utafikiria kufanya kwa hiyo challenge yako. Hapo ndiko katakuokoa na kaokoe mpaka pengine generation yako yote, uzao yako wenye ulikuwa unadhani wataishi kama wewe maskini, pengine wewe ndio utawakomboa kwa umaskini kwa sababu ya jambo lenye utafanya, kwa sababu ya shida zenye unapitia sasa hizi. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi mengine mazuri.